Naitwa Ramadhani Sefu Jalala, kwa jina maarufu naitwa Mzula. Changamoto za Mafia tulizokuwa tumepambana nazo mwanzo na sasa hivi kidogo tunashukuru, sababu mwanzo gari Mafia ilikuwa haiji bila kupata jahazi. Ina maana watu wadogo walikuwa wameathirika sana, kwa sababu kukodi gari, kukodi meli Dar es Salaam kuileta gari moja ilikuwa uwezo mgumu. Tulikuwa tunachanganya hizi katika mashua zetu za nazi au hizi vyombo vinavyotembelea nguo, ndio tulikuwa tunapakia vyombo gari kuileta Mafia, unaona. Lakini sasa hivi kwa sababu changamoto sasa hivi changamoto zimepungua, hata biashara Mafia zimefunguka. Kuna watu wenye uwezo wao wanavusha mizigo yao namna gari kuleta Mafia moja kwa moja. Lakini changamoto iliyobakia sasa hivi moja, kama maji, maana chombo hakifiki sehemu husika. Tunawalaumu sana wenye meli, meli hawatuletei pwani si nini nini, lakini kuna changamoto mzito ya kitaalamu, maji yanakataa yanakuwa madogo, hata kama unaambiwa yanajaa hayafikii kuwa kama hivi. Kwa hizo ndio changamoto tuko nazo sasa hivi, lakini na ndugu zetu bado tunapata tabu, kwa sababu abiria meli ina uwezo wa kupakia abiria 200, unaweza kukuta abiria mpaka 300 au 100, na maana tayari washakuwa wameachwa. Hata kama mtu alikuwa na mambo yake la haraka kwenda kufanya yameshindikana, asubiri siku ya pili au siku ya tatu. Kunufaika tulikonufaika sasa hivi, kwanza ajira zimeongezeka. Tunashukuru, maanake mwanzo ulikuwa kama unaweza kufanya kazi, leo ufanye kazi tena, maanake mashua itakuja hapa na viroba vyake 200 au 400. Ukishashusha unakaa wiki ndio ije tena na viroba 400. Unaona? Lakini sasa hivi haina muda, kwa sababu leo meli leo itatoka itaenda zake Nyamisati kesho, kesho kutwa sisi tunaingia mzigoni. Kwa hiyo kama ana uwezekano hata kutuongezea chengine kama hiki atusaidie vile vile.